Mtazamaji, kama ungetaka kuanza kanisa, ni hatua gani ambazo unahitajika kufuata? Lofty Matambo ana maelezo zaidi.
Ni baada ya mshike mshike huu uliohusisha vijana wa Kiislamu ulioibua hisia mseto kuhusu iwapo wafundishwayo makanisani na misikitini vijana wetu ni ya kujenga ama kubomoa.
Watoto wangu wanaenda kanisa na ninaamini chenye wanafunzwa juu wanafunzwa mambo mazuri ya Mungu.
Ndipo katibu wa kudumu wa mambo ya ndani akatoa kauli hii.
Hii itikadi kali inaenezwa sasa kwa mashule, inaonyeshwa kwa madarasa wakati watoto wadogo wanafundishwa, na pia tutaangalia walimu wale ambao wanaomba kuja Kenya hapa ili kufundisha, kuhakikisha kwamba wale wanaingia ni walimu ambao hawawezi kufundisha mambo ambayo hayafai.
Sehemu za ibada ni nyingi mijini na vijijini. Wengi hudhani kwamba kuwa na kivuli na kifaa kama hiki inatosha kuwa mchunga kondoo. Mfano mzuri ni hapa Mwiki katika eneo bunge la Kasarani ambapo kuna kisiwa kuwa na makanisa takriban 150.
Taratibu ilikuweko zamani ni kwamba National Council of the Churches of Kenya ilikuwa na jukumu ya kusahihisha makanisa na ilikuwa inaangalia hata taratibu ya mafunzo na hata uongozi na vile ule kiongozi ametayarishwa, hata kineno la Mungu na elimu ambayo ako nayo, ndio hasa apatiwe ile chati ya akubarike akaanze kanisa. Lakini ikafika wakati serikali ikaondoa hiyo.
Anybody can set up a mosque as long as you fill the other legal requirements of setting up a place of worship.
Je, ni nani anapaswa kuangalia usajili na mwelekeo wa makanisa na misikiti na yanayoendelea humo, na iwapo kuna pengo liwapi? Makanisa na misikiti ni kama taasisi za kijamii zinazopaswa kusajiliwa chini ya sheria na kuchukua miezi 3 ili kuchunguzwa kabla ya kupewa nafasi ya kuendeleza shughuli zao. Inakadiriwa kuwa kila mwezi makanisa kati ya 60 na 70 hupeleka maombi ya usajili, huku misikiti nayo ikiendelea kutanda hasa maeneo ya pwani, kaskazini mashariki na kwingineko. Japo mwongozo wa kusajili makanisa na misikiti upo, idadi ya maeneo haya ya kuabudia inaongezeka kila siku, huku maswali yakisalia kuhusu maadili ya waanzilishi ya maeneo hayo na ni jinsi gani maeneo yanayopaswa kuhuisha nafsi na kulinda roho za waumini yahusishwe na mafunzo ya kigaidi. Lofty Matambo, KTN, Nairobi.